Kundi la pili ambaye Mungu ametangaza vita na wao ni kina nani hawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika surati Al-Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni mtu yoyote alojihusisha na mambo ya riba. Mtu yoyote ambaye amejihusisha na riba katika njia moja au nyingine, Mungu ametangaza vita naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hii aya Mwenyezi Mungu hajawahi kutamka aya kama hii ndugu zangu, isipokuwa katika masala ya riba. Akawahutubia waumini, kisha akawaambia waumini, mtu ni muumini, kisha Mwenyezi Mungu anamwambia muogope Mungu wewe na usijihusishe na mambo ya riba. Anamkanya muumini, wacha Muislamu wa kawaida ambaye ni jina tu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi. Enyi mlioamini nyie, muogopeni Mwenyezi Mungu na muache kujihusisha na mambo ya riba. Na msipofanya hivyo, maana yake msipofuata maamrisho ya Mola wenu kuhusiana na masala ya riba, basi Mwenyezi Mungu ametangaza vita na nyinyi. Mwenyezi Mungu na mtume wake wametangaza vita na nyinyi. Wewe Mwenyezi Mungu akishatangaza vita na wewe, ndugu zangu, unatarajia nini katika dunia hii? Akhira yako itakuwaje? Unatarajia salama ndugu zangu? Yaani wewe leo unatangaza vita na Mungu, unajenga nyumba, unaishi ndani yake, sakafu yake yote iko imejengwa na riba. Unapolala wewe kwenye kitanda unaiangalia riba yako ikiwa juu yako, alafu unaaminisha kwenye maisha yako kwamba itakuwa salama. Haiwezi kuwa salama. Na hapa ndugu zangu ni jambo la hatari nitaka nielezee, ambaye fitna hii imetuzunguka wote Waislamu. Kama kuna fitna duniani sasa hivi ambayo imewazunguka Waislamu na vumbi yake imemgusa kila mmoja katika Waislamu, ni masala ya riba. Ni masala ya riba ndugu zangu. Ndio unaona mtu yoyote ambaye anayekula riba siku ya kiyama atafufuliwa kutoka ndani ya kaburi kama wazimu. Atakuwa hajijui, hajitambui, anaanguka, anaongea ovyo, anatoka ajui, akimbie, arudi nyuma, yumo ndani ya fadhaiko. Ndio mmoja katika salafu na salih anasema arriba madharatun wa madhilla, mtu yoyote mwenye kujihusisha na riba atadhurika na atadhalilika.